Sana TV.
Sasa niazimeni masikio yenu, airuni adhanakum adhanun qalbiyya, msiniazime masikio ya huku ya kichwani. Haya masikio ya kichwani bwana, binadamu huwa mara nyingine akawa nayo na wala hasikii, au sio? Hata kwa wale ndugu zetu Mungu hapa mtihani ni viziwi wale, kwani haya hawana? Wanayo haya lakini hawasikii. Sio hayo masikio yanatakiwa, sio hayo, ni masikio ya moyo. Adhikru liman kana lahu qalbu au alqa sam'a wa huwa shahidu, anatakiwa mtu anayeweka moyo wake hapa na akalitega sikio la moyo na mwenyewe akawepo hapa. Niazimeni hayo masikio. Kwenye msafara huu wamegawika wanadamu makundi matatu. Takasama nnasu fi hadhihi alqadhiya ila thalathati aqsamin, watu kuhusiana na kisa cha Miraj wako aina tatu. Aina mbili zina mgogoro mkubwa na karibu kuwa hazifai. Aina ya tatu ndiyo watu wazuri ambao na nyinyi nyote mnatakiwa kukaa kwenye aina hiyo. Aina ya kwanza ya watu, fungu la kwanza, man ankara hadhihi rihlata albattata, yani ala sabili albatti walqati. Kundi la kwanza ni watu waliopinga kabisa, wakasema uongo, mtume hakwenda popote. Innahu min almukhtaraati walkhurafat, hii ni katika mambo ya kufikirika, yani ni mambo yametungwa tungwa tu yakaandikwa. Kuna watu dunia hii wamekataa safari hii kabisa. Hili ni kundi baya kuliko yote, kwa sababu waliokataa kuwa hakwenda wamebishana wazi wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mungu ndiyo aliyethibitisha safari hii. Aya ya kwanza sura ya 17, Subhanalladhi asra. Piga mstari Muislamu hapa, asra asra, ametakasika Mwenyezi Mungu aliyempeleka. Asra bi abdihi, kampeleka mtumwa. Anayesema safari ilikuwepo ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikataa ilikuwa haipo, wala rubbama takhruju an millati lislami, mara unaweza ukageuka kafiri hasa. Maana Mungu kasema safari ilikuwepo, wewe unakataa wazi wazi, unasema haikuwepo. Hapa itakuwa tatizo. Alfirqatu thania, fungu la pili la watu ni wale wanaosema kweli alikwenda lakini aliota. Ilikuwa ni ruya manama, amelala tu usingizini akaota. Hii sio kaenda yeye, ameota. Hili ni kundi la pili. Kundi hili tumepata wasiwasi mpaka wa akili zao, kwa sababu jamanini, mmewahi kuona ndoto ikawa ajabu? Ndoto ni muujiza. Ya subhanallah. Kuna watu hapa mmeshaota hapa, mmegombea uraisi, mmeshinda na mmeapishwa. Yaani usiku unaota unaapishwa pale Ikulu, wewe unakuwa rais. Ukiamka asubuhi umelala kitandani kule Kingugi Mbagala, haujawa rais chochote. Ndoto kuna ajabu. Wengine mmeshaota hapa, mmechumbia, mkaposa, mkakubaliwa, mkalipa mahari, ikafika siku ya ndoa, unaoa binti swafi wa Kiarabu. Siku ya ndoa yako unaoa mtoto mzuri mno wa Kiarabu, kwa sababu wako watu wasema bana, mtu inabidi upate mtoto wa Kiarabu. Unafahamu? Mmoja nimemuuliza bana, kwa nini wewe una lazima mpaka ukawe Mwarabu? Anaambia lazima kwa sababu ndo rangi ya Mtume. Mwarabu ndo rangi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikamwambia ni kweli habibi, rangi ya Mtume, Mwarabu ni rangi ya Mtume, lakini usisahau ndio rangi ya Abu Jahali pia. Ile ile ndo rangi pia ya Firauni. Unafahamu? Hiyo hiyo rangi ndio ilikuwa ya Ubay ibn Khalafi, ndio rangi ya Akhnas bin Shariki. Rangi sio shani, rangi ndio nini? Kuoana ni tabia njema na dini. Haya, wanasema ameota. Mmoja ameota kashaoa, kaingia ndani, alhamdulillah, amekaa na mke wake, wanazungumza usiku, yeye na mkewe, anaongea na mkewe mpya. Mimi naongea na watu wazima, tunaelewana eh? Mtu ameoa anaongea na mkewe mpya, anaongea. Msinisukume niingie huko chumbani, la, toshekeni kuwa mtu anaongea na mkewe mpya na ameshauambia usiku, ya lailu kif, ya lailu tul, wa ya naumu zul, wa ya subhu kif la tatlu.
Ameshatoa amri zake za kijinga sana. Bwana harusi ana matatizo, mtu yote akioa. Yaani kama vile anauambia usiku, usiku refuka. Usiku wa leo naomba uwe mrefu. Mimi nina shughuli za msingi za kufanya. Na usingizi ondoka. Sitaki leo usingizi. Kila bwana harusi mpya usingizi wa upendi. Anataka usingizi uondoke. Na alfajiri simama huko huko usije. Alfajiri leo mimi sikuhitaji. Yaani kwa sababu zake binafsi na sisi anataka kutucheleweshea alfajiri tusiende kazini kwa kuwa yeye leo kaoa. Mazungumzo yamefanywa na mkewe mpya. Wallahi lazimu akiamka asubuhi amekumbatia godoro. Yuko peke yake kitandani, hakuna mke mpya, kuna godoro. Ndoto ajabu. Na wallahi ingelikuwa ndoto ni ajabu, Allah asingesema subhana. Asingeanza maneno haya kwa subhana. Sasa hivi mtanielewa subhana ni kitu gani? Taeleza subhana ni nini. Hili kundi la pili wanasema amekwenda, lakini amekwenda kwa kuota. Hawa wamekosea kweli kweli maneno haya, kwa sababu kuota sio ajabu. Kundi la tatu, alfirqatu thalitha. Alfirqatu thalitha ni wanaosema sawa, mtume kaenda hakuota, lakini imekwenda roho yake tu. Dhahaba ila hunaka min huna ila hunaka ruhan la jasadan, amekwenda kwa roho tu, roho yake tu ndo ilokwenda, hakwenda yeye mwenyewe. Hawa wanataka wasaidiwe maarifa. Halijawahi kutumika neno abdu popote isipokuwa ni mkusanyiko wa roho na mwili. La yustamalu lafdhu al-abdi illa bimajmu'i ruhi wal jasadi. Makundi haya matatu yana matatizo. Kundi salama, na ndo najua na nyie mko kundi hilo, na mimi nimo kwenye hilo kundi la nitakalotaja hapa, ni wale watu wanaoamini ya kwamba mtume amekwenda akiwa macho, hakulala, na amesafiri akiwa na roho na mwili wake. Hili ndio kundi salama, na mimi nimo kwenye kundi hilo, na nyote inshallah mkae kwenye hilo kundi. Ndio kundi lina utetezi wa kutosha, hoja yao ina utetezi mzuri na unapata ushindi mara moja. Ukivikusanya vitabu vyote vilivyoeleza safari hii, na mwezi huu ndo kazi yetu sisi, tumesoma miraji sehemu chungu mzima, tumeshakusanya vitabu vyote vilivyoeleza habari hii, vyote tumevirejea. Sasa ukiwa katika kundi linalosema mtume kenda akiwa macho na amekwenda roho na mwili, ndio umepatia hapa, ndio umesema sawa. Mnanielewa ndugu Waislamu? Ni hatari kupinga kisa hichi. Unaweza ukajikuta umekufuru bure wakati jambo limethibiti kwa nususi.